21 mwezi wa 9 mwaka 2019, kikiwa na jumla ya watoto 150, wavulana wakiwa 77, wasichana wakiwa 73, kwa lengo la kumfungua mtoto katika umaskini wa kiroho, kimwili, kiakili na kijamii. Kwa kushirikiana na washirika wenza wanaojulikana kama Compassion International Tanzania walioko Arusha, Tanzania, kupitia mwezeshaji Remi P. Dumbe. Kituo kinafanya shughuli ya kuwahudumia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi bila kujali dhehebu, kabila, dini na jinsi. Kutokana na janga hili la corona, la ugonjwa wa corona lililoko dunia nzima, kanisa kwa kushirikiana na shirika la Compassion International wameamua kufuata maagizo yaliyotolewa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli yanayotuhimiza Watanzania kunawa mikono mara kwa mara, kuvaa barakoa, kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima.
Hivyo naomba wananchi tuendelee kujikinga, tuendelee kuchukua tahadhari ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya. Nashukuru sana shirika hilo la Compassion International Tanzania kwa kutoa msaada huu. Nashukuru na kanisa kupitia mchungaji wa kanisa. Nawashukuru na wadau wengine waliojitokeza kutoa hivi vitu ili tuwape watoto wetu. Mnaowapa watoto watakuwa wanashirikiana na familia zao. Hivyo mtakuwa kama mnachangia watoto 150, mtakuwa mmechangia watu kama 300 au 400, kwa maana hao watoto sio wako peke yao, wana familia zao, na wao watatumia hizo ndoo na sabuni ili kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Ugonjwa huu ni hatari, unaua. Ndio maana tunashauriwa, na hauna tiba mpaka sasa hivi. Ndio maana tunashauriwa tuwe sana vyakula vyenye vitamini C.
Vile vile wakazi wanaendelea kujikinga, wananchi wa kijiji cha Inalo wako vizuri na wanaendelea na shughuli kama kawaida. Vile vile Mungu ashukuriwe kwa hayo yote yanayoendelea. Serikali naiona inapiga hatua, inapambana. Vile vile tunampongeza sana rais wetu wa Tanzania kwa kuweza kuliona hilo, kwa kulichukulia kwa uzito ili kunusuru wananchi wake, kwa kupambana, kwa kuweza kututoa hofu. Na kweli wananchi walikuwa na hofu, walikuwa na hofu sana juu ya ugonjwa wa corona, lakini basi tuliondolewa hofu na Mheshimiwa Rais, tukawajaza wananchi wetu kwamba msiwe na hofu, muendelee kuchapa kazi, muendelee kujiamini na kuchukua tahadhari pia.
Kumtanguliza Bwana ni muhimu. Ndiyo maana hata na mtumishi kiongozi wetu mkuu Rais, tangu alipoanza kampeni alianza kumtanguliza Bwana, na katika uongozi wake kila wakati anamtanguliza Bwana. Kila anaposema jambo lolote analikabidhi kwa Bwana, na ndiyo maana tuna mafanikio makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na tumekuwa mfano na wengi wataiga. Rais wetu hakurudi nyuma hata kwa ajili ya tatizo kubwa lilokumba ulimwengu mzima. Yeye alimtanguliza Mungu, hakuogopa, alitutia moyo hata sisi watumishi wa Mungu, akasema tulieni, muombeni Mungu, linakubalika. Lakini tunamshukuru Mungu, Rais anaendelea kututia moyo na kututia nguvu. Ametuagiza na kumshukuru Mungu pia kwa siku 3 kama alivyotuagiza tukae, tuombe kwa kufunga, tukaendelea. Kweli Mungu amesikia, hali ya hewa inaendelea kuwa nzuri hapa nchini Tanzania.